Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuiswali swala hii ya Ijumaa, na tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Watukufu Islam, ndani ya muda huu tuna machache ya kukumbushana ambayo tunatarajia kwa leo hii tutazungumza kwa uchache zaidi, lakini tutawajibika kuwa na umakini mzuri wa kuyasikiliza na hatimaye kuyapima ili tuone ni wapi hasa tuende, ni kuliani au kushotoni. Mazungumzo yetu mafupi ndani ya muda huu yatahusiana na swali hili lifuatalo: Je, inafaa kuswali jamaa ya pili na jamaa ya tatu baada ya kuswaliwa jamaa ya kwanza? Tutalifafanua swali hili kwa mujibu wa madhehebi manne kwa ufupi sana, na tarajio letu kila mmoja miongoni mwetu ataondoka akiwa na ufahamu mzuri au kaongeza ufahamu. Mada yetu itakuwa ina anwani isemayo: Je, inafaa kuswali jamaa ya pili na ya tatu na zaidi ya hapo baada ya kuswaliwa jamaa ya kwanza ndani ya msikiti? Tunasema hivi: la mwanzo kabisa tufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, salatul jamaati tafdhulu salata alfadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa inaizidi swala ya mtu mwenye kuswali peke yake kwa daraja 27, na kwa baadhi ya riwaya ni kwa daraja 25. Hapa pana kauli mbalimbali walizozisema wanazuoni. Wengine wamesema kwamba Mtume aliposema kwa daraja 25 alitumia ijtihadi, na baadaye akaja Jibrilu akamwambia kwamba umetaja padogo, bali ni daraja 27. Wa baadhi ya wanazuoni wamesema hapana, ni sawasawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema tokea mwanzo, lakini hii swala ya jamaa kulipiwa daraja 27 ni ile jamaa itakayokuwa ndani yake ina wanazuoni wengi au ni kubwa zaidi kuliko ile nyingine. Kwa maana kila jamaa inapokuwa ni kubwa, basi hutarajiwa kulipiwa daraja kubwa zaidi, nazo ni 27, na ile swala ya jamaa inapokuwa ni ndogo, basi hutarajiwa kulipiwa daraja 25. Na swala ya jamaa inaanzia kwa watu wawili, sawa mmoja awe ni mkubwa na mwingine ni mdogo, au wote ni wakubwa, au mmoja awe ni mwanamme na mwingine awe ni mwanamke, au wote wawe ni wanawake. Ala kulli hali, swala ya jamaa inaanzia kwa watu wawili na hutarajiwa kulipiwa moja ya daraja hizo 27 ima 25. Kwanza hapo tumeelewana? Tumeelewana hapo? Sasa watukufu wa Islamu, mara nyingi Watu huwa wanajiuliza kwa nini baada ya kuswaliwa jamaa ya kwanza inaonekana watu wanaokuja msikitini kila mmoja anaswali peke yake, au kuna kijikundi kinaswali jamaa, lakini kuna watu yule kakaa kule, yule kakaa kule, wanaswali, kila mmoja anatoka chap chap, kama labda kuna mtu hapo nje anamwambia nakupa dakika 5, zikizidi na kutoa roho, kwamba kila mmoja anaswali kwa spidi sana. Ninapenda tufahamu hivi vifuatavyo, na ukija ukiondoka njiani unaweza kuja kufahamu vibaya, lakini stahimili, ikuwa na subra, uyasikie yote tutakayoyasema, ukisha utapima kiakili kupitia dalili na kauli tutakazosema. Na tunaanzia kwa kusema kwamba madhehebi yote manne, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbal, wote kwa pamoja wanakubaliana kwamba si karaha, hakuna ukaraha kukariri jamaa, yani kuswali jamaa ya pili na ya tatu na nyingine kisha nyingine, itakapokuwa msikiti unaoswaliwa hauna imamu aliyepangwa na watu maalum. Kuna imamu ratibu ambaye anaitwa imamu aliyechaguliwa na msikiti au kamati ya msikiti, ambaye ana watu maalumu, mara nyingi anaswali na watu hao. Tunakariri tena, maimamu wote wanne wa madhehebi kuu, yani maimamu wa madhehebi manne ya kifikihi, wana kauli moja kwamba hakuna ukaraha kuswaliwa jamaa ya pili na ya tatu na ya nne na zaidi ya hapo, itakapokuwa ndani ya msikiti ule hakuna imamu wa maalumu, yani imamu ratibu aliyechaguliwa na kamati ambaye anaswali na watu maalumu kiasi ambacho ni maajabu kuwa fulani hayupo. Hapa wanasema hakuna ukaraha baada ya jamaa ya kwanza ambayo ndo haina imamu maalumu, anayebahatika tu kuja wengine wakaswali jamaa nyingine na kisha wakaja wengine na wao wakaswali nyingine, yule akamfuata yule. Wanasema hakuna ukaraha. Wakatofautiana sasa, itakapokuwa msikiti unaye imamu maalum, siku zote ndiye huyo huyo. Hata ukiambiwa leo safiri nenda msikiti fulani kamuue imamu, utamuua yule yule, kama ilivyokuwa misikiti kule Madina wakati wa khalifa wa Umar bin al-Khattabi, yalipangwa mapinduzi ili ipinduliwe ile serikali anayoiongoza Umar bin al-Khattabi. Pakapangwa njama kwa pale Madina wakati wa sala alfajiri, auliwe Umar bin al-Khattabi, mwingine aliweko Yemen auliwe. Wakagawana wale wapinduzi. Bahati nzuri wa Madina akauliwa Umar bin al-Khattabi. Swala asubuhi, kuna Abu Lu'lu' al-Majus kajificha kama huku, anataka useme Allahu Akbar, istawi istawi, kampiga mabisu yenye makali huku na huku na ncha. Umar bin al-Khattabi akatolewa msikitini haraka haraka akapelekewa daktari. Daktari akasema lete maziwa. Alipokunywa maziwa anatoka kwa humo meupe. Daktari akaambia Umar, huponi, usia haraka. Akasema nashukuru kwa kweli, lakini kwanza ninataka kujua yule aliyeniua ni Muislamu ni kafiri aliyesababisha mimi niuawe leo? Akaambiwa yule ni Abu Lulu al-Majusi, mtu mkorofi, Myahudi yule. Akasema nashukuru. Akaambiwa Umar, as-salatu as-salatu, hujaswali na hali ndo hiyo, unajielewa?
Akasema ndiyo, hakuna kheri kwa mtu ambaye haswali akaswali na muda mrefu akafariki. Lakini ulikuwa na kuna mbwana mmoja Muawiya, na yeye huko ni gavana yuko, lakini alikuwa mnene, akapigwa mabisu ya kutosha hakufa. Unene nao na maana yake hayakumfika kwenye machango. Umar bin al-Khattab ilikuwa jitu refu refu jembamba, mabisu moja kwa moja akafika kwenye machango. Na nchi nyingine kule walikopanga kuweka mapinduzi akauliwa yule yule, ikawa msikiti mmoja aliyeuliwa sie siku ile imamu kawa mwingine. Tumefahamia naye, huyo ndiye imamu ratibu kawaida yupo, na huyo kawaida anaswali na watu wale wale, si watu wasafiri safiri, mara kapita yule mara yule. Sasa tunasema hivi, wamehitalifiana wanazuoni hawa wa madhehebi manne juu ya pale ambapo msikiti utakuwa una imamu maalumu sasa aliyepangwa, ambaye anaswali kikawaida na watu maalum takribani kila siku wapo wapo. Je, inajuzu kukariri, yani kuleta jamaa ya pili, ya tatu na ya nne na ya zaidi? Madhehebi matatu wakasema haijuzu bila ruhusa ya imam, na nayo ni Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki na Imamu Shafii. Imamu Ahmad bin Hanbal yeye akasema kwamba itajuzu kurejesha jamaa nyingine hata kama huo msikiti una imamu wa kupangwa tena bila ya ruhusa yake. Sasa tunafafanua kidalili ima kihoja ili tumalizie. Imamu Abu Hanifa anasema ikiwa msikiti una imamu arratibu aliyechaguliwa na kawaida anaswali na watu wake maalum, sio mara kaswali msikiti yule mara yule mara yule, watu wa maalumu hawa. Anasema Imamu Abu Hanifa, iwapo msikiti una imamu ratibu aliyechaguliwa na kawaida anaswali na watu maalum, haifai kabisa baada ya jamaa ya kwanza kwenda kuswali jamaa nyingine, bali kinachotakikana anaingia aswali mmoja mmoja, lakini haikubaliki kwenda kuswali jamaa nyingine. Na anasema kwamba lau kama litaruhusiwa hili, watu hawatoipa uzito jamaa ya kwanza, kwa sababu watakuwa na imani kila uingiapo msikitini, hata ukimfuata mtu mmoja utapata jamaa. Kwa hiyo bora ikampelekea kusema haijuzu, ili kuitetea jamaa ya kwanza na watu wawe na umuhimu wa kuswali pamoja. Ni maneno mazuri, tumefahamiana eh? Tutakuja kwa hoja yao walioitegemea. Imam Maliki rahimahullah yeye anasema itakapokuwa msikiti unaye imamu wa kuchaguliwa na akaswali na watu wake jamaa ya kwanza, haifai kuswali jamaa nyingine isipokuwa waswali nje ya msikiti, lakini kwa ndani ya msikiti haifai. Yule Imamu Abu Hanifa, kuna neno tumeliacha, kasema labda itakapokuwa msikiti uko njiani, kuna kauli ya ziada pale. Lakini Imam Malik anasema iwapo msikiti una imamu arratibu aliyechaguliwa na watu wake maalum wanaswali nao, ukija jamaa imeisha, nyinyi mtakaokuja, kwa vile jamaa ni muhimu, anasema nyinyi muswali nje na haikubaliki kuswali ndani. Mefahamiana eh? Na hoja yao ni nini hawa? Wanasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka kwenda kusuluhisha, kwa baadhi ya riwaya moja, akachelewa kidogo. Alipokuja hata kufikia msikiti ulipo watu weshaswali. Kwa hiyo hakuswali msikitini na akarudi nyumbani, akenda akakusanya watu wake nyumbani, akaswali nao akiwa ni imamu. Sasa wanasema ingelikuwa kurejesha jamaa nyingine ni bora, Mtume asingeliuacha msikiti wake wenye fadhila kubwa swala moja kwa zaidi ya laki, kwa zaidi ya 1000. Swala moja utakaiswali ndani ya msikiti wa Madina ni zaidi ya swala ya 1000 kwa misikiti mingine, iwe kwa jamaa kwa jamaa, kwa mtu mmoja mtu mmoja. Sasa kama ingelikuwa si karaha, basi Mtume angelimwambia tu sahaba wake yoyote aswali naye, lakini kaona hili sio zuri, ndiyo akaona arudi nyumbani akaswali na watu wake kule nyumbani. Lakini hapa ukiangalia pana ihtimali, pana kitu dhana, ni kumhukumu mtu labda kwa alivyokunja uso anaumwa, labda kwa alivyokunja uso nini ana tatizo fulani, huenda ukapatia, huenda usipatia. Mnasema ina maana bado hapa pana dhana. Sasa tunakuja kwa Imam Shafi'i, hili tulilolieleza hili kuhusiana na ihtimali, bila shaka Mtume inaonesha bila shaka karudi nyumbani kwamba hili jambo si zuri, kwa sababu ye mwenyewe keshasema nimefanya hamu niamrishe muadhini adhini, akisha akimu nimtoe imamu waswalishe, kisha nitoke na kikundi pamoja na mizigo ya kuni nikayaunguze majumba ya wasioswali, lakini nimeonelea kuna watoto na wanawake wasio hatia. Kwa hiyo hapa wanasema katika kutetea hoja, wanasema katika kuitetea hii hoja, lau ingelikuwa jamaa ya pili inafaa, Mtume asingelifanya hamu ya kuwa akayaunguze majumba ya watu wanaochelewa kuja kuswali. Lakini napo ukipangalia hapana dalili inayojitosheleza, kwa sababu na mwingine anaweza kusema huenda ikawa Mtume alipendelea watu wote waswali jamaa ya kwanza wala siwe ya pili, itakuwa hapana mshindi. Tumefahamiana eh? Sasa tunakwenda kwa Imam Shafi'i ili tumalizie kwa Imamu Ahmad bin Hanbal. Imam Shafi'i rahimahullah, na yeye baadhi ya msimamo wake uko kama ilivyo ya hawa, anasema ni karaha, hakuna aliyesema ni haramu, ni karaha kuswaliwa jamaa ya pili au ya tatu au ya zaidi ndani ya msikiti ambao una imamu ratib aliyechaguliwa, hata kama pana asilimia kidogo ya kumsaidia mara nyingine ipo, ili kila swala awepo. Ni karaha kuswali jamaa ya pili na ya tatu ndani ya msikiti uliokuwa na imamu ratibu, yeye akaongeza bila ya idhini yake, yani bila ya kumuomba ruhusa, kwa sababu kama hutomuomba ruhusa, swala ishaswaliwa hapa, linakuja kundi jingine linaweza likavunja umoja, likaleta dhana kwamba kundi lile linaswali kwa kumpinga imamu huyu, na Uislamu unahimiza kitu umoja, kitu heshima, kuheshimu imamu, kuheshimu viongozi. Uislamu unahimiza hilo. Sasa ili kuondosha dhana hii isije ikawa kundi lile linampinga imamu huyu kuwa huwa linajichelewesha kwa maksudi, na Imam Shafi akasema isipokuwa kwa idhini yake, waje wamuombe ruhusa imamu au safi moyo wake, hata sipingwi, wamechelewa chelewa tu, awaruhusu. Sasa anasema itakuwa ni karaha bila kuomba ruhusa wakati msikiti una imamu huyo huyo aliyepangwa, ila kwa dharura, isipokuwa ule msikiti utakapokuwa uko njiani kama huu, au itakapokuwa ule msikiti ni wa sokoni, ni vigumu kukusanya watu kwa wakati mmoja kwa sababu ya dharura mbalimbali, au itakapokuwa ule msikiti ni mdogo haubebi jamaa moja, au itakapokuwa imamu kachelewa sana, basi waliotangulia anaweza kuswali na yeye akija ataswalisha jamaa yake bila ukaraha. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Imam Shafi ikatoa vielelezo, isipokuwa msikiti sawa una imamu maalum, lakini kumbe uko njiani, kumbe uko sokoni, imamu kachelewa sana, Watu wakaona waswali kabla yeye hajafika, au ule msikiti haubebi watu kwa wakati mmoja. Anasema kwa dharura hizi itakuwa sio karaha kuswali jamaa ya pili au ya tatu au zaidi bila ya kumuomba ruhusa imamu maalum. Sisi tuna kawaida ya kuona imamu ni kitu cha kawaida tu. Imamu kama ni imamu, basi heshima yake kama unavyomuheshimu imamu, yani kiongozi wa nchi. Tumefahamiana eh? Lakini sisi anaweza kusimama imamu, jamani, oho, hebu subirini kidogo, ila mtu akaenda zake, imamu mwenyewe fulani, imamu mwenyewe fulani. Hatujui kuthamini, na tunaona hivi vitu kumkhalifu imamu labda ni madhara yake ni madogo, lakini kuna siku inshallah tutakuja kueleza madhara ya kumkhalifu kiongozi hata yule mliomchagua msikitini. Sasa tumalizie sasa. Imamu Ahmad bin Hanbal anasema sio karaha, hakuna ukaraha wowote hata kama msikiti una imamu wa kupangwa kuswali jamaa ya pili au ya tatu au ya nne au zaidi, hakuna ukaraha bila kumuomba ruhusa kwamba watu waswali jamaa. Umefahamiana eh? Na fadhila zitapatikana kwa sababu kupatikana daraja 27 au 25 hazitegemei jamaa ya kwanza tu. Tunafahamiana vizuri? Hazitegemei nini? Jamaa ya kwanza tu, kinyume na walivyofahamu wengine, kama Imam Maliki kasema isipokuwa msikiti wa Maka haina haja ya kwenda kuswali hata nje huko, swali peke yako, kwa sababu nini? Swala yake ya peke yake ni fadhila zake ni kubwa kuliko swala ya jamaa ya misikiti mingine. Tukitoa ile mitatu Maka, nini Maka wenyewe, Madina na Palestina. Lakini Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema hakuna ukaraha wowote hata kama msikiti una imamu wa kupanga. Wakati imeshaswaliwa wakaja wengine wakafuatana, hakuna ukaraha wote. Tunamalizia mashiko yake. Wale wengine tuliotokana nao wamesema ni karaha kwa ihtimali, kwa dhana, na ukipima kidalili, na ndivyo ilivyopimwa na wanazuoni wengi, ikaonekana kwamba dalili ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ina nguvu kwamba jamaa itapatikana, ya mwanzo tu itakuwa ina fadhila kubwa. Tumefahamiana eh? Kwa sababu wao wamechukulia kitu dhana. Ingelikuwa si hivi, ingelikuwa inafaa Mtume asingeliacha msikiti. Hiyo ni dhana. Sasa ni hivi, Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema sahaba mmoja alichelewa kuja msikitini, akaja watu weshaswali. Sisi kuchelewa ndo kama wajibu wetu, hamnasema swala imeswaliwa mmoja tu, mmoja. Na hizo nchi nyingine ukichelewa watu weshaswali, uende unamalizia, unadhaniwa mwizi wewe, labda umekuja kufanya ugaidi, ulikuwa wapi? Sisi imamu anaswali na wachache, wanaomaliza rakaa wanakuwa ndio wengi. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal anasema mtu mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelewa, akaja watu weshaswali. Mtume akawauliza maswahaba, man yatasaddaqu ala hadha, ni nani atakayetoa sadaka juu ya huyu apate jamaa na yeye? Kuna riwaya inaonyesha Abubakar Siddiqi akainuka haraka akasema mimi, akamswalisha ili na yeye apate fadhila za nini? Mmepaona hapo? Ili na yeye apate fadhila za jamaa. Dalili moja hiyo. Dalili ya pili wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema salatul jamaati tafdhulu salata alfadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa inaizidi swala ya mtu aliyeswali peke yake wa daraja 27. Wanasema hadithi hii ni amu, haijalishi kwamba jamaa ya mwanzo au jamaa itakayokuja. Wale waliosema ni karaha, wao walikuwa wanatetea kwamba jamaa watu wathamini ile swala kwa jamaa ya mwanzo. Tumefahamiana eh?
Na kuswali kwa jamaa zinazokuja ni karaha, si vizuri, zitapelekea kudharau swala. Malengo yao ni mazuri, lakini tunakwenda kihoja, hatuendi kidhana. Kule kulikuwa kuna dhana kule, tumefahamiana. Hakuna kauli ya Mtume iliyosema kwamba fadhila zitapatikana kwa jamaa ya mwanzo tu kwa sababu wamejitahidi. Inakubalika jamaa ya mwanzo ndiyo inao fadhila kubwa mwanzo wa wakati, lakini je, tena atakayekuja kachelewa kwa uvivu, kwa dharura nyingine, tena ndo aswali peke yake? Sasa tunamalizia. Imamu Ahmad bin Hanbal anasema hadithi hii tuliyoitaja, swala ya jamaa inaizidi swala ya mwenye kuswali peke yake kwa daraja 27, iko huru. Tumefahamiana eh? Iko amu, inaenea hali yake ya kupatikana thawabu hizi kwa jamaa ya kwanza au ya pili au nyingine, sawa ile imeswaliwa na watu wengi, ile imeswaliwa na watu wachache. Na wanasema dalili za kubwa zaidi tunayo ndio hii tunaomalizia. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema pia, Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema salatu rajuli ma'a rajuli, swala ya mtu mmoja pamoja na mtu mmoja, watu wangapi hao? Wawili. Azka min salatihi wahdahu, imetakasika zaidi kuliko swala ya mtu atakayoswali peke yake. Vijana tumesikia hapo, swala ya mtu pamoja na mtu mmoja, wawili hao, imamu na maamuma, ndio swala ya jamaa hiyo, ina utakatifu zaidi kuliko ile swala atakayoswali mtu peke yake. Tumefahamiana vizuri? Halafu akasema wa salatuhu ma'a rajulaini, na swala yake imamu pamoja na watu wawili, azka min salatihi ma'a rajuli, ina usafi zaidi kuliko swala yake atakayoswali na mtu mmoja. Yani jamaa ya watatu ina fadhila kubwa zaidi na kutakasika mbele ya Mungu kuliko ile jamaa ya watu wawili. Wama kathura, Mtume akasema na ile jamaa itakayokuwa ni nyingi zaidi, fahuwa ahabu ila Allahi taala, hiyo inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapo tumeishia. Tunachokisema ndugu zanguni katika imani, hatukuvuti kwa lazima, lakini wazee wetu hapo zamani kila anayekuja humfuata mwenzake hata kama kachelewa. Sisi sasa tumeendelea, hakuna jamaa ya pili we, hakuna jamaa ya pili. Mtu hajui hata udhu wake, lakini anasema hakuna jamaa ya ngapi? Ya pili. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal anasema itakuwa ni sehemu ya makosa mtu kuikosea swala ya jamaa wakati kaja kamkutia mwenzake anaswali, wala hakuna sababu zile zinazopelekea kuswali peke yako kuliko imamu huyu. Kwa hiyo wasia wetu ndugu zanguni, tumeziona hizi dalili, tunafahamiana. Tuswalini swala ya jamaa na tujihimu jamaa yetu iwe ni ile jamaa ya kwanza. Imetokezea dharura, basi si vyema kujigawa yule kule yule kule. Utakaposwali na mwenzako, kuna mambo mengi yanaangaliwa katika swala, hata utulivu wako utakuwa ni mzuri kuliko unaposwali peke yako. Au mnasemaje? Hili tunaliweka wazi kwa sisi na wengine, tulijue kwamba jamaa ni kitu muhimu. Tayari tumeziona hoja kwa mukhtasari na wapi penye mashiko. Kaulul jumhur, wanapitisha wanafatwa kauli inayosema jamaa itaendelea kuwepo ya pili, ya tatu, ya nne. Hii ndiyo kauli rajihi, hata kama ile ina maimamu watatu, lakini wanazuoni wengi kihoja, kupitia hoja wanasema jamaa ya pili na ya tatu na zaidi ya hapo ipo. Na hii ndiyo kauli ya Imamu Ibn al-Mundhiri, na ndiyo kauli ya Daudu Dhahiri, na ndiyo kauli ya Ibn Baz, na ndiyo kauli ya Ibn Uthaymin katika madhehebi ya Imamu Ahmadu bin Hanbal, ikisogelewa na ukaribu na madhehebi ya Imamu Shafii Kiasi ambacho tukipima, kwa nini tuache kuswali swala ya jamaa? Leo unamkutia imamu huyu, kesho unamkutia yule, kesho inakimiwa swala, kila mmoja kakaa hivi, yule kakaa nyuma, hataki kusogea mbele, imamu hakuna. Au hatujaona baadhi ya misikiti. Juzi juzi nilikuweko msikiti mmoja, sipataji wapi, imekimiwa swala na mimi nilikuwa ndio mgeni, na mimi nimesepa kwenye nguzo. Umefahamiana? Mwadhini kesha adhini, anasema swala swala qim, imamu hajafika. Kwenda mlango ule hakuna wa kuswalisha, kwa sababu waliokuwepo wote maimamu wa swala ya dhuhuri na nini. Misikiti mingine ndio ilivyo, imamu wa dhuhuri na laasiri. Sijui pana siri gani, mnaijua? Sababu wazee hawana sauti au pana nini? Mpaka mtu iwe imamu wake adhuhuri na laasiri tu, hizi nyingine zinakosa gani? Pana walakini kidogo, hamna sema. Kwa hiyo hili tunaliweka wazi. Kwa mimi kama ni mimi, sikulazimishi wewe kuja huku. Kaulu rajih kama tulivyoisema kifatwa na kidalili kwamba jamaa ya pili ipo, tumefahamiana, na ya tatu ipo. Tujihimu tuwahi jamaa ya kwanza ya mwanzo, kwa sababu ndiyo yenye fadhila kubwa. Hata tujalie na yenu mmepata daraja 27, lakini ile ya kwanza ya mwanzo ya wakati ilikuwa ina fadhila kubwa, lakini uswali jamaa, maana isijekuwa ni mwanzo wa wakati lakini unaswali peke yako, haikusaidii kitu. Ni bora usubiri wenzako, hata kama watakuja mwishoni kwa wakati, lakini unatarajia watakuja, wasubiri muje mupate jamaa. Kuswali peke yake mtu huwa kaumia kweli kweli kabisa, kama kwamba wewe una milioni 1 au huna, wenzako ana milioni 27. Wewe si fukara we wakupewa zaka? Tumefahamiana. Kwa hiyo tunaweka hapa, ala kulli hali tuyachukue tupime, lakini nasaha zetu ni hizo kwamba tuswalini swala za jamaa, tufuatane. Kama kuna dharura nyingine iweko nyingine, zipo, lakini kisa na sababu hakuna jamaa ya pili. Unaunga mkono jambo usilolijua, unacheza ngoma usiyoijua kuchezwa kwake, na hili ndilo linalotuathiri kama msimamo hivi. Kumbe msimamo wenyewe ni ujinga mtupu, huna unachokijua, lakini unakosa fadhila nyingi tu za jamaa, kisa na sababu hakuna jamaa ya pili we. Na pengine watu wako tayari kupigana msikitini, kutoa na roho. Umefahamiana eh? Nimemwona mtu mmoja anasema kwamba niko tayari kufa, lakini hakuna jamaa ya pili. Si ujinga huo? Kwa nani kasema haramu, swala haisihi? We ndiye unailipa, ati mtu uko tayari kufa, kuua, kupigana, kisa na sababu jamaa ya pili, wakati mikafiri iko tele, makafiri wako tele, wanahitaji dawa, yeye anataka apigane mtu msikitini kwa jamaa ngapi? Ya pili. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.